Una dada yako Khadija Yusufu, na yeye ni moja kati ambao bado yupo katika kuimba muziki huu wa kidunia, na ni mmoja kati ambaye anataja kwamba nimepoteza kaka yangu alipotoka na mimi sipo, kwa kweli sijielewi, naelea tu.
Mm. Mm. Mm.
Labda unamwambiaje dadako lolote la kumsihi?
Hili katika jambo la imani tunaambiwa kwanza tuanze nyumbani kupeleka neno, lakini hata kama nyumbani hujakubaliwa toka, kwa sababu Saidina Ibrahimu alimwanza baba yake, baba yake akamkataa na akamfukuza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo alitoka nje akaenda kulingania huko kwengine. Kwa hiyo sababu ya kusema natakiwa nilinganie watu wote,
Mm.
ikiwa Khadija, ikiwa mwingine, ikiwa Salama, ikiwa Fatuma, ikiwa Asha, ikiwa Josefu, ikiwa Ali, Ibrahimu na wengine, natakiwa niwalinganie wote, kwa sababu ulinganio ndo mtu humpeleka kwenye uchamungu na kwenye kuongofu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sio Khadija tu kwa sababu kama Khadija na mume wake, na sisi unajua kuna watu wanaielewa vibaya hii arrijalu kawamuna ala nisa.
Ndio. Mm.
Maana ya aya hii ni kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake wote, kwa maana kila mwanamke, ndugu yako mwanamke, dada yako mwanamke, mama yako mwanamke, mkeo, ndugu yake mkeo mwanamke, yani wanawake wote utakuwa unakuwa nao ni wasimamie.
Kwa wake zao. Wanawake. Mm. Natakiwa kusimamiwa.
Lakini katika jambo la kufika pahali ule usimamizi, unaweza ukasimamia, unafunga mbuzi, unafuga mbuzi, wengine wataingia kwenye shamba la watu, itabidi uwafunge kamba wote. Na ukifunga kamba una mbuzi 100 au kondoo 100 au ng'ombe 100, huwezi kuwashika wewe. Kwa hiyo wewe uwasimamie kidogo kidogo, wasiende kwenye yule ng'ombe, atatoka ataenda kule, atakuwa muhanga tu yule.
Mm.
Atakwenda ataingia kule, itabidi achinjwe na chama au na nini na serikali na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wale watakaa sawa sawa, watakwenda sawa. Na kuna wale watakuwa wakorofi,
Mm. Watachomoka.
utawapiga bakora hawasikii, basi unakuwa ndo huna njia, watakamatwa na wenyewe, watachinjwa, watakuwa na ng'ombe wa kijiji.
Tutawakuta. Watachinjwa.
Kwa hiyo tunachotakiwa ni kwamba sote tulinganiane, lakini kuna aya inasema kulukum rai kulukum masula, kila mtu ni mchunga na kila mtu atakuja kuulizwa.
Mm.
Hili ndio tunatakiwa liwe letu sote. Hapa hakuchaguliwa mtu, kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa kile alichokichunga, atakiuliza.
Sote. Asante. Mm. Ambacho.
Sasa ikiwa mimi naye mchunga, nitaulizwa, je, ulichungaje?
Mm.
Nitawaambia nilichunga hivi na hivi na hivi. Na yule aliyechungwa ataulizwa, ulifanya? Ndiyo, niliambiwa, lakini nikawa sija hivi sija hivi.
Bado sijasikia. Kwa hiyo inakuwa
Maana yake kwa sababu siku hiyo, siku ya siku itakapoulizwa, la yatakallamuna, hakuna atakayezungumza illa man adhna lahu rrahmanu waqala sawaba. Hakuna atakayezungumza isipokuwa yule atakayepewa idhni, atakayepewa sema na Mwenyezi Mungu, atasema iliyokuwa sawa, atasema ukweli. Hakuna mtu atakaye nani atakayesema wewe manake sijui mimi huyu hajaniambia. Madhali unawaambia watu wamesikia na wao wanaleta jeuri, Allah ataona. Na hiyo kishazungumza, hamna matatizo. Kwa hiyo Khadija na wote wakisikia watafata, wakiona hao si sawa, si sawa.
okay. Watakuwa humu.
Kwa hiyo si lazima awe yeye, wote tunatakiwa tusikize.
Khadija ni dada yako, ni dada wa aina gani? Umekuwa naye yule, ni dada wa aina gani?
Naam, nimembeba kabisa Khadija, nimempakata Khadija mikononi mwangu.
Mm. Dada wa aina gani Khadija?
Ni baba mwenyewe mmoja, dada kabisa.
Ndio yuko tabia zake mcheshi.
Mkali sana. Mkali kidogo Khadija.
Ukimuudhi au inakuwaje?
Kwa sababu mimi najua mkali Khadija tangu tulipokuwa pamoja anakuwa mkali. Kwa hiyo
Kwa hiyo ana hasira za haraka.
sana sana ana hasira ndugu yangu. Lakini naona tofauti, labda sasa hivi kabadilika, pengine tangu tulipokuwa kule sasa hivi tofauti, kwa sababu hatupo sana, lakini kuna wakati fulani unakuta unaenda unazungumza naye unamkuta kama ikiwa mambo magumu.
Mm. Mm. Ukali kidogo kaupunguza.
Kama mara ya mwisho nadhani katikati tulikwenda nikakuta kulikuwa kuna matatizo, alifanyiwa mambo Instagram, nikazungumza naye, alikuwa mkali kidogo.
Mm.
Kuna kijana wangu mmoja kijana wangu mmoja sijui mambo ya show hivi, mtu alitaka show hivi, tukazungumza kidogo, alikuwa mkali, lakini tukafika pahali tukaelewa, lakini naona anakuwa mkali baadaye.
Na kwenye mambo ya Instagram. Mm. Mkaeka sawa.
Nadhani anakuwa sasa, labda Mwenyezi Mungu atambadilisha, lakini ana hasira.
Atambadilisha. Ana hasira.
Namjua tangu tulipokuwa pamoja na Mkali
Ni bibi aliyeguswa sana na msiba wa wifi yake, alikuwa mtu wake wa karibu sana, rafiki yake, mbali na uwifi, walikuwa na marafiki na wifi yake Chiku.
na nani na Chiku.
Walikuwa na urafiki, walichanganya wifi na urafiki, maka walikuwa karibu,
Kwa sababu kama ni urafiki I'm not sure. Sina uhakika sana, lakini najua walikuwa ni watu wa karibu, wanazungumza, maanake nilikuwa naona wote, maanake kote kote tu Khadija naona anazoeana na watu wote.
wanaelewana.
Kwa hiyo hata Leila kwanza alikuwa rafiki yake vizuri tu hivi na hivi, hata Chiku nini. Lakini kama sasa hivi sijaona ile karibu sana, kwa sababu tulikuwa tunakaa mbali. Mimi sijamuona nyumbani bado Khadija tangu nimehamia Chanika miaka yote miwili. Sasa sijui na yeye kama alikwenda kwake, I'm not sure. Lakini wapo karibu kwa sababu wanachati, wanazungumza, wanasalimiana, wanazungumza. Najua hivyo, wala hakuna tatizo, kwa sababu kama kulikuwa na tatizo ningelijua, lakini tatizo nilikuwa silioni, na alhamdulillah nakaja kaona na kalilia mengi, na yeye pia kajifungua mara nyingi, watoto kakosa. Kwa hiyo pengine na lile pia limemchoma, limemtonesha.
Limemchoma, limemkumbusha na mambo yale.
Kwa hiyo na mtihani huyu anaona ndo kaka na yeye hana mke, hivi na hivi, pengine mambo mengi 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 mengi.
Kwa hiyo mengi
Mwenyezi Mungu atamsaidia naye.
Amin. Maneno yamesemeka huko mitandaoni, maneno yalikuwa mengi sana. Khadija alimnyima wifi yake mkono mkubwa Leila. Wewe unalizungumzaje kama kaka la kumnyima mkono? Mimi sikuona, ila watu waliliongea kama lipo kweli au kama lilitokea au halijatokea, watu ni dhana tu.
Sasa
Labda unaliongeleaje kama kweli lipo au halipo?
kwa hili kwanza namwomba Allah anisimamishe katika istiqama, nizungumze haki ilivyo, na haki ukizungumza inakuwa ngumu, lakini Allah asinipeleke kwenye batili, nizungumze haki ilivyo, kwa sababu hapa kidogo kunaweza kuwa kuna mtihani, na Mwenyezi Mungu asinipe huo mtihani. Kama mimi sijui, sijamuona,
Ndio. Ndio maana na mimi nasema sijui, watu wanasema.
kama ni kweli imetokea hivyo, kafanya kosa. Kama ni kweli kafanya hivyo, mfano ndo Leila akapeleka mkono yeye akaukataa au sijui vipi, si sawa. Kwa sababu kama yeye ni binadamu na hili jambo kama limezungumzwa, kusema kweli mimi sijaliona, kwa sababu huo mtandao yani ndo jana si juzi, ile jana ndo nimeingia, na nimeingia kwa kuposti kwa sababu nimeona watu wananipa pole nyingi nini, na kijana wangu akanambia, bwana wa Instagram wanakuandika, wanakupa pole, wanamtakia msamaha marehemu. Nikasema basi acha nifanye heshima, kwa sababu mtandao nao una mambo mengi. Madhali leo ameamua mtandao leo kunisema vizuri, alhamdulillah. Maanake mtandao huo nilitukanwa mimi kama mtoto mdogo. Kwa hiyo naona basi si mbaya, mimi nikatoa shukrani zangu na kusema yale maneno mawili matatu. Mimi kwenye mtandao nautumia sana kupeleka dawa basi. Kwa hiyo na leo nimeposti asubuhi Alislamu nadhifu, kwa sababu nimerekodi video nyingi, nikipata bando ya kutosha na kuwa naweka mwenyewe, kama nikiwa kimya natulia. Kwa hiyo kama akafanya hivyo si jambo zuri, kosa, kwa sababu kama mfano hii Ramadhani ndo hapa ndo kwenye mtihani, kwa sababu ili ufunge kwanza mbadilishe mawazo, yani kama una mtu ulimnunia, ili saumu yako ikubaliwe, hiyo ndio neno la kisheria.
Amekosea.
Ili saumu yako ikubaliwe lazima uunge udugu, umalize zile sintofahamu. Ndio maana unaambiwa kila mwaka ikifika Ramadhani watu wanapatana, wanaelewana.
Ndio.
Sasa waliokuwa yoyote, yani hili iliko kwenye dini, kama umenuniana na mumeo na dada yako na ndugu yako, mkweo, wifi, sijui nani, kama hamjaendelea kuzungumza na mmefika pahali bado mmeshindana njaa, mle tu.
Wanaanza upya. Unalimaliza. Mmeshinda na njaa.
Na kama imetokea mtu anatoka ananyanyua mguu wake, na hii hadithi tumefundishwa chuoni na Khadija anaijua, anayenyanyua mguu kwenda kumsalimia mwenziwe kwamba kuondosha lile jambo, akanyanyua mguu wake mpaka kule, yule aliyemwendea akafariki, huyu Allah anamsamehe huyu aliondoka alinyanyua mguu.
Shari.
Kwa hiyo kama ndo Leila kanyanyuka kaenda kumpelekea na mkono, kama ndo kweli, manake la hasha, sitaki kuambia oa mpendelea mkewe au sitaki kupenda oa mpendelea dadaye.
Mkono. Wewe umelimaliza.
Sikuwepo, nalisikia kama wanavyosikia watu, lakini ni kweli na utaratibu uko hivyo, ni si vizuri.
Walivyolisikia watu.
Kwa hiyo Kama yeye ni binadamu, nadhani ataona si vizuri, si vizuri.
Mm. Ataomba msamaha kama kama
Si jambo la kuomba msamaha, ni jambo la kurekebisha.
la kulifanya.
Manake kuomba msamaha alafu kesho kafanya tena si sawa.
Mm.
Ni kurekebisha tu vitu vile vidogo vidogo, mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee.
Mm.
Kwa sababu ndo haya, ndo kabaki yeye.
Mm.
Ndo kabaki yeye.
Mm.
Litalotokezea yeye ndo mke wangu, hakuna ujanja.
Ulimwambia aje kwenye msiba mara baada ya kufariki au yeye mwenyewe tu Leila alikuja?
Nani?
Leila aliposikia mwenzie amefariki alikuja mwenyewe au ulimwambia?
Leila nilimpigia simu, manake mimi marehemu tangu saa 4 asubuhi, saa 3.
Mm. Mm. Hiyo nitakuja unihadithie ilivyokuwa. Nataka nijue.
Kwa hiyo nimemwambia Leila, nilipomwambia msiba akaniambia kwani nini, kwa nimetokea nini?
Mm.
Nimeona ana change na mimi mwenyewe siko vizuri, basi nikamwacha.
Mm.
Nimekaa nikaenda nikamfuata nikaenda nyumbani nikashusha shusha vitu kwenye gari, nikamwambia mimi yani nilikuwa kwanza siko vizuri. Kusema kweli sijui tena nilimwambia neno baya, sijui hata si yule. Kwa hiyo lakini nikamwambia bana, mimi naondoka, naenda msibani, naenda kulala. Kesho tutafuatilia maiti. Ndicho nilichomwambia. Sikumwambia njoo msibani, wala yeye hakuniambia twende msibani. Nimekaa hapa usiku sijui saa ngapi, kwa sababu message ninayo. Akanitumia message, mume wangu pole, ujikaze, ustahamili, kitu kama hicho. Je, naweza kuja msibani?
Mm.
Mimi nikamjibu itakuwa vizuri.
Mm.
Mwenyewe kana nikamwambia itakuwa vizuri ukija msibani.
Mm.
Ndio jibu la mwisho. Haya, inshallah basi. Sasa kumuona mimi nimekuja kumuona wakati ni kichwa kinaniuma, macho yamefumba, sijui naona kiza. Ndio nimemuona, alinitia maji ya kichwa, ile Vicks ya kusugulia, nimemuona yeye. Nishamaliza kila kitu.
Ah, alikuwa anakuhudumia.
Kwenye gari aliitwa yeye, nikamwambia msije mkaita mtu mwanamke akanishikashika. Kwanza nimefunga alafu nataka niwe salama.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu naomba maji yangu, kichwa changu kitue maji. Alafu nilikuwa nasema vile kama nimelewa, yani nilikuwa siwezi kunyanyua mikono, yani nilikuwa sijui nimefanyaje.
Mm. Mm.
Basi ni hivyo.
Ndio akaja akakuhudumia.
Basi kama kaja kwa hiyo nikashukuru.
Kwa hiyo ulichukuliaje mkeo alipokuja kushiriki vizuri?
Kanifariji kusema kweli.
Watu wanasema wanasema kitendo, wengine maanake sio wote, wengine wamefurahishwa na kitendo cha Leila kuja, wengine wakawa wanaona kwamba kwa nini kaenda.
Jambo gumu sana unajua.
Wewe mwenyewe kama mume wa nani, mume wa Leila umeipokeaje?
Ndo binadamu tulivyo. Binadamu siku zote hawawezi kukupenda wote wakapenda lile jambo lako.
Mm.
Watasema bwana, hakutakiwa kwenda manake hivi.
Mm.
Lakini huku upande wa pili wakasema sawa sawa alivyokwenda. Hiyo ndo maisha yetu.
Ndio,
Unaweza kusema mimi nasema bwana, ni mimi nataka kula mpaka nishibe. Mwisho akasema utashiba vipi?
ndio.
Mwili wote huo, we mnene, kula kidogo tu.
Yeah. Kula kidogo, lakini wewe ilikufurahisha kama mwenyewe?
Kwa hiyo ni vitu vya nani? Mimi sio mimi, mpaka huku kwa wakwe zangu wamefurahi.
Mm. Mm. Wamefurahi.
Manake kanivua, yani kanawisha uso kusema kweli.
Hata mimi nilifurahi. Mm. Mm.
Mitihani iliyokuwepo ilikuisha.
Ndio, na ndio ungwana, ndio binadamu.
Nakwambia maisha haya ya dini, maisha haya ya istiqama niliyosimama nayo kwenye dini, yalinibadilishia wake zangu
Mm. Mm.
kabisa. Manake kitu ninachokiona, unajua Leila alikuwa anafika ananiambia, vipi safari hii tutafanya, tutapewa, yani anauzungumza wili wazi kabisa. Kwa hiyo anakubali kwamba yuko na mwenziwe na nini na hivi kule, hal kadhalika kule kule.
Mm. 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 Ah, kwa hiyo alikubali sasa.
Maana ilikuwa zamani mimi sijapata, ilikuwa kila mtu anajizungumza yeye.
Mm. Mm. Lakini siku hizo walikuwa wanasema sijapata.
Ikawa kipindi imefika pahali miaka miwili iliyofika mitatu, ilikuwa inazungumzwa uwili. Yani nausikia sasa, haya bwana hivi na mimi kuna siku nataka nikitokea mimi hapa katikati sometime nimekwama, nataka kwenda Chanika, mafuta hamna, ananipa pesa 20,000, anatia mafuta na kwenda.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo na Allah alikuwa anatia taufiki, na kiasi kwamba message aliyonitumia chiku mapema sana.
Yamebadilika, mm.
Yani ile message nilikaa nikasema waingekaa miezi 6 tu, yani ile jambo lilikuwa linakaa salama kwa sababu ilikuwa ule udugu ungezidi.
Limeisha. Wabaki wale mafiti na watu wanaochochea chochea pembeni.
Fitna sasa hivi niliwaeka pembeni. Kwa sababu gani? Walobakia ni wakwao. Mimi ndo walikuwa watu wanaleta fitna sana, kwa sababu kuna watu nacheza nao, nakwenda nao huku, nakwenda nao.
Mm.
Mimi nilipojicontrol tu, wale wakule watakuwa wakule, si ndo kama hivyo, atamwambia huyu hivi la kule, simu ya huku anayo.
Mm. Mm. Mwingine atanisikia Sakina anaongea neno atasema kule.
Kwa hiyo wale nilijitahidi, alafu nikawa nawaleta katika dini, nawapeleka katika dini, hilo si jambo zuri. Yani lakini naambia ni kuna kesi fulani, hilo si sawa, dini haiko hivyo. Sasa tunazungumza vile, sasa anaona vile utaratibu. Maana yake mwisho nilikuwa nimemwambia kabisa nataka kutengeneza grupu ya wake zangu, nizungumze hii hali ilivyo.
Mm.
Lakini ngoja nione wewe utamaliza hapa itakavyokuwa. Nimefikiria kama nifungue nitengeneze group ya nyinyi wake zangu, nizungumze neno.
Mm. Tuwa tunaongea.
Kwa sababu gani? Naona nisije nikawahi kufa mkaona labda ninazungumza nyumba moja.
Mm. Mm.
Umeona? Nilikuwa nataka kusema yani nishafikiria sikuwahi ile tena ndo kuumwa.
Lakini ukawa hujafungua bado group. Ingekuwa kwa wote watatu mna chati mule wenyewe.
Na hii group yetu na hakuna mtu kutoka.
Ndio.
Bwana nina 1 2 3 4, sitaki hiki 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 hiki. Sasa kila mtu anajua sasa kweli hii tumeambiwa.
Mm.
Sasa siku nyingine natuma message huku sasa, yani nilitaka nilete yani wallahi Allah, wewe una panga lako, Mwenyezi Mungu ana panga lake.
Mwenyezi Mungu ana shani yake.
Kwa hiyo sikuwa na kwa hiyo mambo mengine yanakuwa mtihani na mashetani yupo na ushetani ule upo.
Mm. Hujaifikia. Mm.
Maanake shetani sawa kafungwa, lakini ushetani wa nafsi upo.
Upo
Sasa unatakiwa wewe mwenyewe ujirekebishe mwenyewe.
ujirekebishe.
Mwenyezi Mungu atawafungua wote wale walikuwa na matatizo, wataacha matatizo yao inshallah.